Na nikushauri kitu madam, kwa umri wako uliokuwa nao, naomba uwe makini sana, kwa sababu kwa namna yote ile ujauzito utakusumbua.
Mimba. Dokta, inawezekanaje?
Inawezekana kwa sababu ni biology. Sawa, umri umeenda, lakini it's very possible. Hongera sana madam.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me again.
Hili linawezekanaje? Yaani miaka yote hiyo nimejaribu njia zote, nimekunywa kila aina ya mitishamba ili nimzalie mtoto Mr. Tano, lakini sikubahatika. Leo hii from nowhere tu eti nina mimba, na mimba yenyewe ya yule mpuuzi. Kwa nini? Kwa nini sina bahati mimi?
Kwa hiyo John na Sandra wanahitaji kuondoka na wewe upo tu umetulia, umerelax kabisa kama mzungu mweusi aliyemaliza majukumu.
Mama, mi nimeshachoka. Ni vita gani ambayo haiishi wala kuwa na ushindi? Yaani nimeamua kuacha kabisa na haya mambo. Nimefika muda hadi nimekata tamaa.
Yaani wewe uchoke ama usichoke, mimi hilo sitaki kusikia. Hivi unategemea kama John akiondoka pale, haya sisi mali tutazipataje? Unafikiri Semeni anaweza katupa hata shilingi 100 mbovu? Hilo halitawezekana. Inabidi John awe upande wetu, na hiyo ndio itakuwa ni tiketi yetu ya mwisho, kwa sababu target yetu ni John. John tukimpata na mali tumezipata. Sasa unawezaje kuchoka?
Sasa mimi nifanyeje? Maana nimejaribu kumshirikisha na Semeni, hakunipa muda wa kunisikiliza. Matokeo yake akanipandishia tu kisilani chake na kunifukuza nitoke chumbani.
Hapa kwa kuzuia hili jambo ni Mr. Tano peke yake. Inabidi uende ukapike uongo wa maana. Kama ni kazi sasa inabidi ukaifanye. Nenda kamdanganye Mr. Tano na ukamwambie kuwa Sandra na John wanahitaji kutoroka. Sifikiri kama anaweza kukubali kirahisi kuwaruhusu wao waondoke.
Lakini
Acha maswali mengi. Hebu nenda. Hatuna muda wa kupoteza tena.
aya.
Kwa hiyo umepanga tunaondoka lini?
Nafikiri Jumamosi ya wiki ijayo. Kuna mtu nimemfanyia kazi yake online, akinilipa tu tunaondoka. Si unajua hatuwezi kuondoka bila pesa ya kuanzia maisha.
Sawa. Hata mimi nitaondoka na zile pesa za kipindi kile mlizonipatia. Pia kuna pesa amenipatia baba, hivyo nitazibeba ili inatosha kabisa kwenda kuanzia maisha huko.
Namshukuru sana Mungu sana. Amenipa mwanamke ambaye hauchagui maisha ya kuishi wala kitu gani kitatokea mbele. Asante. Asante kipenzi changu kwa sapoti yako. Lakini hili swala la kuhusu pesa wala lisikutie hofu. Mimi nitalishughulikia. Wewe unachotakiwa kujali ni kuhakikisha unajali afya yako pamoja na mtoto wetu.
Sawa, lakini unapokwama usisite kuniambia, kwa sababu sipendi kukuona ukiwa unahangaika, kwa sababu wewe ni baba mtoto wangu na nakupenda sana.
Nampenda mpenda mdada mmoja mweusi kidogo mweupe kidogo
Nani? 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 Nampenda mpenda Mkaka mmoja
nani? Nani?
Basi nikuache upumzike. Mimi niko chumbani.
Mimi natamani dunia nzima tuishi mimi na wewe, tufurahie mapenzi tukiwa mimi na wewe, katika wangu mtima baby urojani wewe.
Wini, kumbe ulikuwa mlangoni?
Ndio, nilikuwa mlangoni.
Umesikia chochote?
Kichwa changu kina mambo mengi, sina muda wa kuwasikiliza nyinyi. Kuna kipi cha ajabu kati yenu?
Afadhali baba nimekuona.
Vipi? Kuna shida yoyote? Na kama kuna jambo tunaweza tukazungumza baadaye. Kwa sasa niko busy, kuna sehemu naelekea.
Ah, lakini ni muhimu kuliko hata hicho unachoenda kuharakia.
Ni kitu gani hicho ambacho muhimu kuliko hichi ambacho naenda kuharakia?
Sandra na John wana mpango wa kutoroka hapa nyumbani. Waende kuishi mbali, waendelee na maisha yao.
What?
Ni taarifa tu nimekupa. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza ukampoteza Sandra. Na sio Sandra tu, unaweza kuwapoteza wote wawili. Ah.
Na kutumia CV zangu uziangalie, alafu utanirudia, au naweza hata nikaja kwenye interview. Dad, vipi? Mbona unaingia chumbani kwangu ghafla bila hata kupiga hodi?
Naona umekuwa sasa kijana wangu. Umekuwa umeota mbawa. Naona unataka kupaa kwenda mbali, si ndio?
Unamaanisha nini? Maana unachokiongea sikielewi kabisa.
John, mimi ni mtu mzima. Na mimi ndio nimetangulia kuliona jua. Na mimi ndio nimetangulia kuzaliwa kuliko wewe. Kwa hiyo chochote unachokifanya mimi nitakijua tu. Na tena nitakuadhibu.
Kwa jinsi unavyoongea unaonekana unajua kila kitu kinachoendelea.
Lakini kuombe kitu kimoja mzee, kaa mbali na hili kabisa, kwa sababu safari hii sintafikiria mara mbili na wala sijali kitu chochote kile. Nakupenda na ninakuheshimu, kwa hivyo sintataka kukuvunjia heshima yako pale tu usipovuka mipaka yangu.
Oh, very nice my son. Very nice. Mimi sikuingilii jambo lako, ila tu nitaingilia jambo lolote kama linamhusu binti yangu, lolote lile. Nitaingilia jambo lolote kama linahusu mali zangu. Nitakuwa mkali katika hilo. Siwezi kukaa kimya.
Mimi sijamlazimisha Sandra kuondoka na mimi, sijamlazimisha. Na hata ukimwita mwenyewe ukamuuliza, bado jibu atakalokupa litakuwa ni lile lile, kwamba anataka kuondoka na mimi.
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Nyinyi ni watoto tu. Ukiendelea kuwa mkaidi, John, nitawanyoosha.
Naelewa wewe ni baba, unafanya yote hayo kwa ajili ya kumlinda mwanao, lakini unachotakiwa kutambua ni kuwa hata mimi nakwenda kuwa baba pia. Kwa hivyo nitafanya chini juu kuhakikisha namlinda mtoto wangu.
Alafu wewe, ole wako unyanyue kwato zako hapa ndani. Hichi kibwana chako nitakifunga kifungo cha maisha.
Kwani baba, wewe uwaga na matatizo gani? Naomba nikwambie kitu kimoja. Kama kuhusu swala la kuondoka humu ndani, mimi ndo nimesema. Mimi ndo nilitaka niondoke na sio John. Kwa kama kuna mtu anapaswa kulaumiwa humu ndani, basi ni mimi. Nilaumu mimi baba. John hahusiki na chochote.
Mungu wangu. Sandra, hivi mimi baba yako nipo hata kwenye moyo wako kweli? Ha? Hivi unanipenda kweli baba yako? Baba yako mimi nakutengenezea maisha wewe. Mimi sio baba mpumbavu. Nafanya haya yote kwa ajili ya maisha yako. Na kutengenezea maisha bora, sio bora maisha. Sandra, hebu kumbuka mwanangu. Kumbuka ulikotoka. Kumbuka maisha uliyoyapitia nyuma. Kumbuka. Usisahau hivyo vitu. Kumbuka maisha yote. Sandra, umepitia maisha ambayo hukustahili kupitia. Kumbuka mama yako ametoka kijijini kuja mjini ili mradi tu tukae pamoja mwanangu. Lakini ikawa tofauti. Mungu si Asumani. Tumekutana kwa njia tofauti. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini kuna muda najuta kukutana na wewe. Ila ndio mwanangu, siwezi kukutupa. Sana nielewe baba yako, nielewe. Nielewe mwanangu. Jaribu kuvaa viatu vyangu, mimi ni baba yako. Sio kwamba sikupendi, nakupenda sana mwanangu. Ila nahitaji ubadilike. Njia unayokwenda sio sahihi mwanangu. Acha.
Baba, lakini wewe ndio unajiweka mbali na mimi. Hivi baba, mfano ukasema uyaache haya mambo, uyaache tu yapite. Uniache mimi niwe na furaha yangu. Uniache mimi niwe na mwanaume ambaye mimi namtaka. Wewe unapungukiwa na nini? Au wapi unazurika baba yangu? Lakini kusema kila siku ufuate akili yako, mawazo yako, ufuate na mawazo ya watu wa nje babangu, au jengi, unanibomoa.
Kwa sababu mimi siwezi. Kifupi siwezi kukaa mbali na John. Nampenda. Nampenda sana wewe mwanaume.
Kaa kimya. Jifunze kuniheshimu, mimi ni baba yako. Usinipande kichwani. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini hujivuna majivuno makuu. Kwa hiyo chunga sana maneno yanayotoka kwenye ulimi wako. Mimi ni baba yako. Sasa nasema hivi, narudia tena, endapo ukiinua hii miguu yako kutoka hapa ndani na huyo John, Sandra, namfunga kifungo cha maisha. Mwenda wazimu wewe.
Bas baby. Calm down. Okay? Calm down. Sikia. Unatakiwa kujali kuhusu afya yako. Sawa? Yeah. Usisikilize kabisa vitisho vyake.
Lakini umemsikia maneno yake.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Ongea na mwanao asicheze na binti yangu, akitorosha binti yangu basi utajua vizuri mimi ni nani. Yoyote atakayediriki kucheza na binti yangu, unajua nampenda kiasi gani? Sitaki upuuzi, ni nyumba yangu, sitaki mtu yoyote niendeshe. Sandra ni binti yangu, Sandra ni ubavu wangu.
Wewe vipi, uko sawa? Eh?
Nipo sawa.
No. Hebu ngoja, utakuwa umetenguka ujue. Ngoja nikunyoshe. Hebu kaa kidogo. Pole. Unatakiwa kuwa makini siku nyingine unapokuwa unatembea, sawa? Hapa na imani utakuwa uko sawa, si ndio? Utakuwa uko sawa. Winnie.
Nipo sawa, asante.
Okay. Unaweza kuamka. Amka. Oh. Shika hizi document. Utampatia Mr. Tano, utamwambia mimi kuna sehemu nimeelekea. Sawa.
Ulikuwa unajisikiaje hizi siku za karibuni?
Nimekuwa nikiingia kwenye siku zangu kwa muda mrefu sana. Pia napata maumivu makali na dalili nyingine mbaya ambazo sijawahi kuziona.
Okay, ngoja tufanye vipimo ili tujue tatizo ni nini. Twende maabara.
Mbona umerudi mwenyewe?
Daktari kasema anakuja na majibu.
Nilikwambia hilo tatizo lishughulikie mapema. Ona sasa kuta tunahangaika mahospitali.
Umeanza makelele yako. No English, no service.
Majibu tayari. Binti, ushawahi kutoa mimba?
Ndiyo.
Ulitumia dawa gani?
Vidonge.
Nesi, kwani kuna nini?
Binti yako amepata matatizo makubwa sana katika kizazi chake, na hili limetokana na dawa kali alizozitumia. Hivyo hii itapelekea yeye kutopata mimba katika maisha yake yote, labda itokee muujiza.
Eh?
हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी।
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika.